Nataka niwaase sana ndugu zangu wote ambao wanapata nafasi ya kununua nyumba kwenye majengo haya, waendelee kuzipa nafasi sheria zinazotumika za ujenzi, wazingatie vizuri majengo haya yalivyojengwa na ramani zake zilivyosanifiwa, zilivyojengwa, wasibadilishe kuta zilivyo, umbile seuzi rangi. Hiyo rangi iletiwa ridhika nayo hiyo, usitie ya kwako juu.
Rais Dr. Shein ametoa kauli hiyo katika hafla ya ufunguzi wa mradi wa nyumba za makazi ZSSF Mbweni Real Estate iliyofanyika eneo la Mbweni nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Amesema sio jambo la busara kwa wananchi wanaonunua nyumba hizo bila ya kujali ramani halisi ya ujenzi wakaanza kuzifanyia mabadiliko.
Hautakuwa uungwana hata siku moja, wala jambo la busara tukianza kubadilisha matumizi na maumbile ya nyumba hizi kwa kutia grills unavyotaka wewe na kufanya unavyotaka mwenyewe.
Amesema nyumba hizo ni za gharama kubwa, hivyo akaitaka ZSSF kuondokana na muhali katika ukusanyaji wa fedha ili hatimaye ziweze kulipia gharama za ujenzi.
Lazima tulipe deni za nyumba tunanunua, na waeleza wale ambao wanunua na wanaodaiwa,
Ameeleza kuwa serikali ya awamu ya saba kama zilivyo awamu zilizotangulia zimekuwa zikitekeleza juhudi za kuimarisha makazi ya wananchi. Amesema marehemu Mzee Karume alianza na ujenzi wa nyumba za kisasa katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba. Ametoa shukurani kwa taasisi na watu wote walioshiriki katika utekelezaji wa mradi huo, akiwemo mkandarasi wa mradi Dezo Civil Contractors.
wale wote walioshiriki kutekeleza mradi huu, waliobuni mradi huu, waliojenga mradi huu na waliotoa ushauri na kusimamia mradi huu.
Mapema, Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa akatoa shukurani kwa Rais Dr. Shein kwa kuitia moyo ZSSF na kufanikisha ujenzi huo.
Leo tunashuhudia kuwa eneo hili limebadilika, sio lile la Mbweni tulioifahamu miaka kadhaa iliyopita.
Balozi Ramia pia ametoa wito kwa sekta binafsi kuwekeza katika nyanja tofauti za utoaji wa huduma.
Na mimi ningetaka kutoa wito ni kwamba kwa yale yaliyobaki, kwa mfano maduka makubwa hapa, kwa sababu watu wote hawa watahitaji bidhaa, watahitaji mambo mbalimbali. Kwa haya yote haya kama yatakuwa kidogo yanachelewa, basi sekta binafsi nayo ina role yake hapa.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Hamis Musa Omar akatoa maelezo ya mradi wa nyumba za makazi zilizopo katika eneo hilo la Mbweni.
Hadi sasa majengo 10 yameshakamilika kwa 100%. Majengo mengine 4 yapo katika hatua za mwisho za kumalizia na mradi unatarajiwa kukamilika ndani ya mwezi wa Oktoba, mapema mwezi wa Oktoba, mwezi ujao. Nyumba hizo zinauzwa kwa shilingi 168 milioni laki nane ishirini kwa nyumba vyumba viwili, 190.8 milioni kwa vyumba vitatu na 249.6 milioni kwa nyumba za vyumba vinne.
Katika hafla hiyo ambapo viongozi mbalimbali wa serikali walishiriki akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, Rais Dr. Shein pia alipata fursa ya kuzitembelea na kuzikagua nyumba hizo na kukabidhi funguo na hati za nyumba kwa baadhi ya wamiliki wa nyumba hizo. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.